Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Matusi mingi kwa simu.
Ndio jamaa.
Tulia, tulia kwanza.
Matusi mingi kwa simu.
Ah.
Unatusi kwa nini?
Wewe nakutusi nani?
Unatusi kwa nini bwana?
Wewe.
Matusi mingi kwa simu.
Nani?
Hebu
Wewe. Wewe unaniambia nini?
Unanitusi brother.
Wewe ndio mpuzi alikuwa ananiambia habari ya chai.
Unanitusi matusi mingi kwa simu.
Ndio alikuwa ananiambia habari ya chai.
Matusi mingi. Matusi.
ona.
Wachana matusi. Kaka. Wachana matusi.
Hebu cheki.
Wacha na matusi. Wachana matusi bana.
Hebu tulia.
Matusi mingi. Bana zote kuja ukae hapa.
Tulia. Tulia wewe.
Wewe. Kaka. Matusi mingi.
Tulia wewe.
Matusi mingi unanitusi kwa simu.
Tulia. Matusi ya nani wewe?
Matusi. Wewe sisi familia gani kaka?
Wewe ndio unaniharibia familia. Unaniharibia familia.
Kaa chini hapa.
Wewe.
Kaa chini.
Wewe.
Kaa chini. Matusi mingi bana.
Nakwambia.
Matusi mingi ya nini bana?
Wacha chini.
Kaa chini. Kaa chini bana.
Hakuna chini hapa.
Kaa chini.
Hakuna chini.
Kaa chini.
Hakuna chini.
Kaa chini.
Saidia hapa, oya.
Hakuna chini.
Kaa chini. Unanitusi kwa nini?
Wewe, bwana tulieni.
Unanitusi.
Ona.
Unanitusi.
Kwa nini unaniharibia familia?
Niachilie bana.
Kwa nini?
Niachilie bana.
Unaniharibia familia kwa nini?
Niachilie bana.
Wacha basi mtaumizana.
Nakwambia.
Nakupiga hadi.
Kwa nini unaniharibia familia?
Nakupiga hadi.
Kwa nini unaniharibia familia wewe?
Nakupiga hadi.
Kwa nini?
Kaa chini.
Unaniharibia familia wewe?
Familia yako bana.
Nani?
Angalia watu kucheza na wao.
Wewe utaniambia nini wewe?
Angalia watu kucheza na wao.
Utaniambia nini wewe?
Oneni. Usikie.
Utaniambia nini?
Yeah.
Compose your brain.
Tulieni, tulieni pole pole.
Utaniambia nini wewe?
Compose your brain, bro.
Hakuna kitu utaniambia wewe.
Sawa, ni hivyo.
Umeniambia?
Ni hivyo basi.
Unanielewa?
Kaa hapa, kaa hapa.
Mimi napigania familia yangu.
Sawa.
Familia gani?
Haya.
Wewe.
You have documents for your family.
Ni hivyo bwana.
Yaani ngoja nikwambie. Yaani bora nife, lakini kupigania familia yangu na watoto wangu utaniua.
Kaa chini.
Wewe mpumbavu nini?
Niambie hayo ulikuwa unasema.
Sawa.
Kalia hii kiti.
Kaa hapa, kaa hapa.
Nimesikia ukiniongelesha eti habari ya chai wewe si ni tajiri.
Kaa hapo. Kaa hapo.
Tajiri gani kwanza unakaa tajiri wewe?
Mimi.
Babu kitambi sio tajiri.
Sawa, sawa.
Hata inawezekana ni cha pombe. Fala ni.
Hamna haja, hamna haja.
Matusi.
Wacha ishie hapo.
Wewe usijifanye mbabe.
Wacha ishie hapo. Tulieni. Tulieni tuongee. Tuongee kama wanaume.
Hey.
Sasa mkitukanana hapa.
Sasa huyu kumbe ndo alikuwa ananitisha hapa eti ananiambia habari ya chai si na nini.
Haya, kaa chini, kaa chini.
Kaa chini.
Hapa mimi siongelee utajiri.
Kaa chini ama niamuke.
Haya.
Sasa unanitisha hii kuamka.
Haya. Ni hivyo tukae.
Bwana huyu vipi huyu?
Usinisogelee sana.
Siwezi kaa na wewe. Siwezi kaa na wewe kabisa.
Songesha, songesha hivi basi, songesha hivi. Hapo.
Bwana ananiambia nini wewe habari ya chai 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 gani?
Sawa, sawa. Haya, ni hivyo mabwana, sawa.
La.
Ah, Bwana Boniface. Mbona mshikane mashati nyinyi watu wa maana? Pole pole.
Patia simu yangu, simu yangu iko wapi?
Iko huko.
Leta simu yangu hiyo.
Mpe simu yake, mpe simu yake.
Huyu ndio unanitia. Huyu. Kwanza si umpe kazi hapa, hana kazi.
Nimesikia huyu jamaa anasema eti una familia wewe hapa. Ni familia ipi ambayo unaisema?
Ni familia wewe unaulizia kuhusu familia gani?
Nauliza mimi nina issue ambayo naongelelea na familia yangu na watoto wangu. Alafu wewe nasikia umekuja hapa kwa director, unadanganya director, sijui umemhonga ama ni vipi? Eti nina familia, nina watoto mapacha. Watoto gani mapacha ambao wewe unao wewe?
Wewe uko na afya ya kuzaa mapacha? Uko na afya?
Atuongelelei wewe, atuongelelei afya babu, atuongelelei afya. Umenielewa?
Tunaongelea nini?
Tunaongelelea ufundi.
Mind your language before you talk to me. Okay?
Okay.
Mind your language.
Wewe usiniletee kiburi hapa. Usilete kiburi. Kiburi gani?
Ndaamuka.
Kwani wewe kuamka, kwani mimi siwezi kuamka? Sinaamka.
Ndaamuka.
Hata naweza kuwa wa kwanza kuamka.
Unaweza kuwa wa kwanza. Unaweza kuwa wa kwanza.
Wewe.
Ndaamuka bro.
Wewe.
Wewe. Wewe.
Wewe utanifanya nini?
Wewe. Wewe brother.
Utanifanya nini wewe?
Kitu moja, oya.
Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini?
Wewe.
Nakuuliza utanifanya nini?
Mtaumizana hapa. Wewe mtaumizana hapa bwana.
Utanifanya nini wewe?
Bwana.
Wewe.
Nakwambia utanifanya nini?
Wewe. Bro.
Utanifanya nini?
Bro. Nakupiga hadi.
Mimi napigania familia yangu wewe.
Nakupiga hadi.
Utanifanya nini?
Nakupiga hadi.
Mtashindia kitu moja, mimi nitawaacha mtaumizana.
Utanifanya nini?
Nakupiga hadi.
Nakuuliza utanifanya nini?
Nakupiga hadi kaka.
Wewe utanifanya nini?
Kaa chini. Kaa chini pale.
Ah.
Hakuna cha kunifanya. Kaa pale wewe.
Nimechoka mimi. Mtulie tuongee kama ni kuongea.
Brother.
Kaeni chini hapa tuongee kama ni kuongea.
Huyu jamaa unasikia? Huyu jamaa ana panic.
Kama mnasikia kupigana mwana mkapiganie nje, nimechoka.
Ngoja.
Ungeniitia mtu mjinga kama huyu.
Huyu jamaa ana panic.
Sijaitana mimi, mmeitana wenyewe.
Huyu jamaa ana panic kwa sababu ni mtu anakuja kuharibu familia yangu.
Mwache kunipigia kelele tafadhali.
Kwani sasa tukiumizana wewe unafikiria nini?
Msiumizanie kwa ofisi yangu. Kani kuumizana endeni huko nje muumizanie huko.
Hakuna chenye atanifanya.
Kuna mwenye atauliza.
Mbele ya familia yangu hakuna chenye atanifanya huyu.
Utanifanya nini wewe? Ah, niambie familia gani hiyo?
Nataka tuongee.
Patia simu yangu, nani kachukua simu yangu hapa, leta simu.
Simu zenu ziko hapa.
Hiyo ofisi hata nimeshaanza siamini, inaniletea magaidi. Gaidi kama huyo hapa anakuja anaanza kuteka familia yako. Wewe nani wewe?
Mimi gaidi.
Wewe ni gaidi.
Huku ulikuja kutafuta Kenya, ulikuja kutafuta kazi hapa wanawake.
Mimi huku Kenya niwe nimekuja kutafuta kazi ama nimekuja kutafuta mapenzi?
Nini umefuata huku Kenya? Naweza kurudisha kwenu na siku mbili.
Wewe huwezi.
Mimi siwezi.
Wewe huwezi.
Siwezi.
Hey, huwezi. Hata ufanye nini huwezi, hata kwa pesa zako huwezi.
Pesa ndio suluhisho ya kila jambo.
Pesa eh?
Pesa.
Basi acha zikusaidie.
Simulia mambo yako nisikie.
Acha zikusaidie. Nataka kukusikia wewe kwa sababu mimi story yote director anajua. Nataka kukusikia wewe unasema eti familia, una familia, una mapacha.
Sasa ni hivyo tuongee sasa.
Sana kuuliza si ni
Ah, kila mtu anyamaze niongee sasa. Bwana Ayubu.
ndio.
Huyu bwana amesema ulikuwa umemtusi kwa simu.
Yes, nilimtusi.
Hata kabla afike hapa.
Ulinitusi na unajua
Si ndio? Si nilikutusi?
Nitaambia mtu akae hapo katikati sasa.
Nilikutusi.
Nafikiri watu wenye wanaelewa, watu wazima hawapigani kwa mikono, wanapigana na ujanja na akili. Nafikiri mnanielewa.
Siku ingine usinitie maskini kama huyu.
Aha.
Siku ingine usinitie maskini kama huyu.
Utawacha muongee.
Unasikia siku nyingine usinikutanishe na vampire kama huyu.
Matusi kaka. Ni matusi?
Wewe umesema mimi maskini.
Ni matusi?
Wewe umesema mimi ni maskini. Mimi ni maskini.
Director ongea.
Haya. Hivi mlitafutana. Ongeeni sasa. Juu mlitafutana wenyewe kwa wenyewe.
Ehe, familia yako iko wapi? Ni ipi hiyo?
Familia yangu.
Eh.
Sina kaa na wao na watoto.
Nielezee, nataka unielezee.
Wewe tangu kuja Kenya sawa.
Wewe si ni mwanaume na wewe ni mtu mzima. Ehe.
Tangu kuja Kenya unalala kwa nani?
Kwangu.
That past one month unalala wapi?
Mimi kwa sababu ya issue ya familia yangu kuwekwa.
Eh. Ama umewekwa na bibi yangu? Eh.
Bibi yako yupi ambaye unamsema wewe?
Bibi yangu mwenye nimezaa naye mapacha wawili.
Ah, wewe mapacha hiyo sura kweli? Unaweza fanana na watoto wangu wewe?
Sura?
Eh.
Je, mimi na huyu nani anafanana na watoto?
Wewe unaweza fanana na watoto wangu wewe? Hebu acha nicheke.
Wewe mtu mweusi kama wewe.
Sasa mimi na wewe nani mweusi?
Wewe ndio mweusi.
Sasa wewe ni mweusi kama mafuta ya bunduki ndugu yangu.
Mimi matusi tu, unaendelea matusi.
Wewe hapo. Sasa wewe hapo, mimi na watoto wangu wapi na wapi?
Matusi. Aya, nilisikia ulikuwa umeenda miezi 5, ulikuwa umewachia nani?
Eti mimi na wewe nani mweusi? Wakia nani?
Mke wako huyo na watoto.
Kwani wewe ukisafiri, una kila mahali unapoenda unafaa kutembea na familia yako.
Hufai kutembea na familia.
Alafu
Lakini sikiza hapa. Ulikuwa umewaacha, hakuna kitu unatuma kwa nyumba.
ndivyo walivyokudanganya.
Mimi nilikuwa nagharamia hiyo nyumba.
Wewe ulikuwa unagharamia?
Hiyo nyumba sasa hata kama ni wewe unaweza kuwa unalala hapo, mimi nalipa hiyo nyumba.
Ulikuwa unalipa?
Tangu umekuja umempea nini?
Mimi nimempea nini? Na kuuliza swali. Alikudanganya akasema kwamba mimi simtumii kitu chochote.
Aliniambia hakuna chochote.
Okay.
Yes, hakuna chochote unafanya.
So wewe ulikuwa unajua kwamba ni mke wangu.
Na hajaniambia kwamba mnakaa na yeye.
Okay. Huyu jamaa director, nilikwambia huyu jamaa ni mwizi. Angalia chenye anasema.
Mwizi wa mapenzi?
Wewe ni mwizi wa mapenzi.
Mimi.
Alikwambia ana mume, si ndio?
Hakuniambia ako na mume.
Alikwambiaje?
Kabla mshikane naye nilikuwa naye.
Ulikuwa naye?
Tukakuja tukazaa watoto. Nikatoka hapa nikaenda ng'ambo kusafiri kufanya kazi, kufanya biashara zangu.
Haukujua kama kufanya biashara zako.
Kufanya biashara zangu.
Alafu
Hiyo muda wote tumekuwa tukiongea naye. We've been communicating with her.
Okay.
Yes. Mimi nikatoa hela zangu nikampa alipe nyumba kwa miezi 5.
Miezi 5.
Miezi 5.
Okay.
Nikarudi nikamwongezea 300,000. Apeleke dadake shule.
Dadake shule.
Yes, ya nursing. Do you provide to that house? Unapeananga hela yote kuhusu matumizi ya hiyo nyumba?
Okay, sasa habari ya wewe kutoa pesa inawezekana ikawa ilikuwa sadaka.
Sadaka?
Yes.
Nani nilitoa kafara?
Subiri basi.
Sadaka with which return?
Subiri basi. Si ndio tunafahamiana?
Naam.
Aliwahi kukwambia kwamba na mume?
Hajawahi niambia kama kuna mume.
Hajawahi kukwambia kama na mume?
Hajawahi niambia kama kuna mume.
Muda wote. Kwanza wewe ni kama pia uko na familia nyingine kwa ninapokuona, kwa sababu unakaa ni mtu hauwezi kosa familia.
Mimi hii ni usitaki kuniingililia maisha yangu ya ndani.
Umeshaelewa?
Maisha yangu ya ndani usiingililie.
Basi iko hivi.
Tunaongelelea hili swala.
Aya, basi iko hivi. Yule aliyekudanganya kwamba ni mke wako, si ni niseme si ni mpango wako wa kando ama ni nani?
Ruth.
Sasa mimi huyo Ruth ambaye wewe unamsema ni mke wangu mimi. Nimempeleka mpaka nyumbani.
Ndugu zangu wanamjua, familia yangu inamjua na tumezaa naye. Kama alikudanganya wewe kwamba wale ni watoto wako wewe, basi alikudanganya. Lakini hao ni watoto wangu. Habari ya wewe kutuma pesa, watu wanadanganywa. Umeshaelewa? Habari ya kutuma pesa, yeye anaweza kukuweka kama kakioski fulani, uendelee kumsaidia kwa sababu ni mpuuzi.
Nikuulize. Mahali anakaa ni mimi. Mahali anakaa ni mimi nilimkodishia nyumba.
Ndio ulimkodishia.
Ni mimi nilimkodishia. Wewe ulikujaje kwa hiyo nyumba? You trespassed.
Sasa unajua mimi sikuelewi.
Alikuoa ama ulimuoa?
Sikuelewi unazungumzia nini?
Alikuoa ama ulimuoa?
Hii ni familia yangu. Umeshaelewa? Hii ni familia yangu. Kila kitu kinachofanyika pale kwangu ni cha kwangu.
Je, nikuulize, bwana kama huyu mjinga mfumbafu.
Angalia huyu jamaa ananiita mpumbavu.
Wakati ulikuwa umeenda mfumbafu.
Angalia wewe ananiita mpumbavu. Mimi
Mfumbafu kaka, mfumbafu.
Wewe
aje
Mfumbafu.
ni kuongea.
mpumbavu na nini?
Ni kuongea.
Mpumbavu na nini?
Kaa hapa chini.
Nani
Sawa sawa.
Kaa chini.
mpumbavu na nini?
Kaa chini.
Wewe
Ona, umesema ngoja ngoja
Brother, kaa chini hapo. Kaa chini.
mpumbavu na nini?
ngojeni kwanza niwaambie.
Wewe mfumbafu.
Bwana ananiita mpumbavu.
Umesema
Bwana ananiita mpumbavu.
Mfumbafu niachilie bana.
sikia kwanza, sikia. Umesema huyu ni bwana, huyu ni bwana, si ndio? Wacha tumalizie hiyo story. Mkishikana mashati haitasaidia.
Bro, niachilie.
Eti ulikuwa ng'ambo.
Sawa, haitasaidia saa hii.
Unadanganywa.
Wacha tutulie.
Uko huko ng'ambo. Eti ni
Bro. Wacha tutulie, wacha tuongee. Kiwanaume tu.
huyu jamaa ni bure kabisa huyu.
Tulia tu.
Hii ni familia yangu
Kaka usiingilie bro.
No.
mimi.
Familia.
Hiyo ni familia yangu mimi.
Unahangaika na una chochote?
Wacha tuongee tu.
Director, sikiza. Sikiza, ngoja nikwambie kitu.
Mhm.
Ngoja nikwambie kitu. Nataka wewe cameraman, si wewe cameraman, zoom hapa. Umeshanielewa? Zoom hapa. Uniambie kama hao watoto wanaweza fanana huyu.
Watoto gani?
Hii sura uniambie, hii sura na baba yao.
Mm.
Ngoja nikuwekee hapa labda uangalie, labda hujui wewe.
Sawa.
Uniambie hizi sura za watoto zinaweza fanana, huyu zombi anakaa zombi.
Naona umechanganyikiwa, kaa chini. Keti. Keti.
Sawa, hebu kaa.
Wewe vipi?
Usinitusi.
Hamna haja ya matusi, tukae tuongee.
Director, watoto ndio hawa. Huyu jamaa anasema nini?
Mimi nimewaona.
Nimekwambia huyu jamaa ni mwizi. Hawa watoto wamekuwa wakija hapa.
Ehe.
Wewe mwenyewe umewaona.
Ehe.
Hawa watoto unaweza niambia wanaweza fanana huyu?
Uko na afya ya kutizama pacha duku.
Yaani hatuzungumzii afya. Hatuzungumzii afya. Huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa, kuwa mpole, kaa chini, keti.
Yaani kuzaa mapacha sio wawili tu.
Keti, keti pale.
Watu wanapiga mpaka nani?
Keti. Usinisimamie brother, kaa pale.
Wewe vipi?
Haya.
Wewe na
Nani unaniitia?
Unajua wakati
Wewe umekosa mambo ya kuniitia?
mambo ya kupitia aje?
nyinyi ndio mmeitana. Nyinyi ndio mmeitana.
Sasa wacha ni deal na huyu.
Sisi ni wanaume.
Wacha ni deal na huyu behind the scenes.
Umenielewa? Sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume.
Hey.
Ulisema ulikuwa unatuma pesa. Ulikuwa unatuma pesa kwa familia yangu. Okay, naweza kukubali kwamba mke wangu, umeelewa? Naweza kukubali kwamba mke wangu alikuwa anakutumia kama mradi fulani.
Alikuwa ananitumia. Niko na elimu, siwezi tumika na binadamu.
Okay, uko na elimu.
Niko na elimu.
Sasa acha nikwambie hivi kwamba hapa mjini hapahitaji elimu.
Wanahitaji nini?
Watoto wa kike wana akili kuliko wewe unavyofikiria.
Ndio maana wanakuweka kwa nyumba.
Umeshaelewa? Sio kuniweka kwa nyumba, hiyo ni nyumba ambayo nalipa mimi.
Sasa hii uko na kazi, unafanya kazi gani?
Mimi ndo nalipa.
Sasa hii uko na kazi gani?
Sasa hii hatuzungumzii kazi, tunazungumzia familia hapa.
Sawa, ni sawa.
Umeshanielewa?
Nikupe hiyo familia, utailisha na nini?
Kwanza wewe unajua mimi hata sikuelewi. Huyu
Nakuuliza, nikupe hiyo familia, utailisha na nini?
jamaa hata nampigia simu.
Unanipigia simu matusi.
Nilikwambia hivi, sikiliza, nilikwambia matajiri hawazungumziaje habari ya chai.
Unanionyesha nini? Sijaona.
Eti niko hotelini.
Unanionyesha nini? Sijapata.
Nakuonyesha message
Niko hotelini
Aha.
zenye nimekuwa nikituma pesa.
nakunywa chai.
Na naona, nimeona confirmed sasa. Sijakataa. Hebu nizisome.
Director,
Nataka nizisome hapa loud.
mimi mwenyewe yaani wewe hata usizisome. Mimi mwenyewe najua kabisa. Kwa sababu mwanamke aliamua kuishi maisha fulani.
Juzi ulienda kuleta makaratasi ya ujinga.
Umeshanielewa? Kwa sababu mwanamke aliamua kuleta kufanya maisha yake. Siwezi kusema alikuwa hatumi. Lakini nataka kumwambia huyu jamaa alikuwa anatuma kwa mtu ambaye ana familia, yuko na mume. Kama
Tukimlete hapa ataongea, atakiri hayo.
hebu nipatie kwa simu yangu, si ndio hii hapa. Naweza mpigia.
Tukimlete hapa atakiri hayo maneno.
Atakiri hayo maneno kwamba mimi ni mume wake na mimi ndio baba wa watoto wake.
Jesus.
Umeshanielewa?
Hebu ngoja.
So wewe mimi naweza kukushangaa umetokea wapi? Umezuka kama mzimu ama vipi?
Hebu keti. Keti. Keti, usinirushie mate. Keti. Keti brother, tuongee. Keti. Keti, keti, keti. Keti, acha kuwa mpumbavu.
Huyu jamaa nimekutana na jamaa gani huyu sasa?
Ukiongea na mimi mind your language.
Okay, nimekutana na tajiri.
Naona hapa amemtumia 30, ngoja.
Haya fresh. Subiri.
Kuna message hapa naona amemtumia 30,000. That was hii ni nini?
Ina maana natuma pesa wewe ukipewa.
Ionyeshani.
Natuma pesa ukipewa.
Ngoja, tulia tulia bro.
Natuma pesa wewe ukipewa, ukikula pesa, ukikula hela yangu.
We unasikia? Uwe na adabu na heshima.
Nikiwa na adabu.
Sitaki kukuvunjia heshima yako.
Usinivunjie heshima.
Yes, sitakuvunjia heshima.
Lakini nitakupata huko nje.
Tafadhali. Umenielewa?
Nitakupata huko nje.
Nimekubali kukusikiliza na kumsikiliza director. So usinivunjie heshima. Na heshima zangu pia. Acha vile wewe unaongelea mambo ya uchawi.
February alimtumia 30K. The Feb ilikuwa date 15. Ilikuwa masaa ya saa 8. 30K ulikuwa unamtumia ya nini? After hapo kuna 8K.
Pesa.
Haya. Kuna 3K. Haya. Kuna nini ingine? Kuna 6K, good. Kuna 13K.
Hiyo pesa yote. Hiyo pesa yote.
Wow.
Natuma pesa analisha dume kwa nyumba. Dume makata. Brother. Enda utafute kazi.
We, ngoja nikwambie kitu.
Wacha nikushauri kama ndugu yangu. Enda utafute kazi.
Ngoja nikwambie kitu.
Enda utafute kazi.
Ngoja nikwambie kitu.
Hizo pesa nimetuma sijaishiwa, niko nazo.
Yaani kama nikukoniwa, kama nikukoniwa.
Hata ukuje nikupee kazi.
Hiyo ni familia yangu. Okay, labda niseme hivi, unasikia? Niseme hivi. Mimi siwezi kufaitia mapenzi.
Next.
Siwezi kufaitia mapenzi.
Hii 75 naona hapo.
Na wakati unataka tuamshane hapa, hiyo si mapenzi unapigania?
Wewe kama una wewe ngoja basi nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Kitu ninachopigania hapa sana ni watoto wangu. Kwa sababu hata huyo mama yao mwenyewe simuelewi mpaka sasa hivi.
Watoto. Sasa kwa kauli hiyo watoto upati.
Umeshanielewa?
Watoto upati.
Watoto wangu hakuna mahali wataenda. Yaani wewe hata kama unatembea na sheria mkononi, hata kama unatembea na sheria kwa mfuko unalala nayo, watoto hutawapata.
These are my children. These are my children. Na ukiongea na mimi uchunge sana.
Nichunge nini sasa?
Naweza kuhamisha huku within 3 days.
Yaani imagine uwezi.
Siwezi.
Jaribu, jaribu. Jaribu.
Hii 75K ulikuwa unamtumia ilikuwa ya nini?
Ni ya matumizi ya nyumba.
Tunihamishe wewe nani sasa?
Matumizi ya nyumba. Na mamake ushago alikuwa mgonjwa. So nikatuma pesa. Mimi nilikuwa tunatuma pesa. Kwa mtu ninayemwaminia. Nikuulize, tunapiga video call kwa nyumba.
Hapa ni mjini.
Na huyo simuoni.
Hapa ni mjini.
Hapa ni mjini.
Hapa ni mjini.
Wakati tulikuwa tunapiga video call, ulikuwanga wapi?
Nyumba gani? Nyumba gani? Wewe unajua mpaka sasa hivi anaishi wapi?
Nakuuliza ulikuwanga wapi? Ama anakuambia ingia mvunguni wa kitanda ndio tuongee naye.
Basi ndio utajua mimi ndio baba mwenye nyumba sasa. Mimi ndio baba mwenye nyumba. Kama ulikuwa hujui, mimi ndio baba mwenye mapacha baba.
Nakupa ushauri.
Ushauri gani?
Kama unataka amani, if you want peace, stay away from my family.
Family gani?
Stay away from hiyo nyumba unasema unakaa, hiyo nyumba naingia leo.
Mimi nitakaa mbali na wewe. Mimi nitakaa mbali na wewe, lakini watoto wangu, hata mke naweza kukuachia, haina shida.
Hiyo nyumba naingia leo.
Mke naweza kukuachia kwa sababu mpaka sasa hivi siko naye. Mke chukua, lakini watoto wangu hutawapata.
Juzi ulikuwa umeficha watoto, uliingiaje kwa hiyo nyumba?
Juzi wamepatikana. Mpaka sasa hivi wamepatikana. Unajua wako kwa nani?
Sijui kwa nani.
Basi ndio utajua.
Ndio nitajua kuna sheria ndugu.
Utajua. Kuna sheria.
Kuna sheria.
Basi acha ichukue mkondo wake.
Na tukiongea ongea ujue wewe ni mkimbizi, ni kukuja tu umekuja tu hapa.
Mkimbizi gani? Watu naishi kwa sheria hapa.
Nionyeshe kitambulisho ya Kenya, tutaongea nini?
Hakuna mambo na kitambulisho. Kitambulisho ya Kenya nini sasa? Mimi si Mkenya.
Usiwahi niitia utoto kama huo. Nakupa heshima, usiwahi niitia utoto kama huo.
Wewe anasema nini? Mtoto? Wewe unaweza nizaa wewe. Eti mtoto.
Behavior yako ndio iko na utoto.
Sawa?
Your behavior, una behave kama mtoto mdogo.
Basi mimi ndio babake Jordan. Kuanzia sasa unitambue.
Are you dreaming?
Na mimi ndio baba wa mapacha kuanzia sasa hivi.
Are you dreaming? Wewe.
Mimi hapa. Na kama unataka tunaweza kumpigia DNA ya nini wewe?
Tutaenda DNA.
Mimi nakwambia na kuonyesha hata picha.
DNA ya nini?
Watoto wanaweza fanana na wewe.
Tutaenda DNA.
DNA ya nini?
Kufanana si hoja. Tutaenda DNA.
DNA wewe ulichezwa. Wewe ulichezwa.
Nikachezwa.
Wewe ulichezwa.
Sawa, naweza kachezwa, lakini DNA haiwezi ikanicheza.
Okay, ngoja nikuonyeshe. Nataka uangalie picha, uone kama unajiona hapo. Nikuonyeshe picha. Hawa watoto hawa ni wako, si ndio?
Hebu.
Wewe utashika simu ya nani? Wewe shika simu yangu.
Hebu je, hao watoto wanafanana na huyu? Hii uso imekonda hivi inafanana na watoto wangu.
Yaani wewe sura kama hii inakaa zombie inaweza kuzaa watoto wakati kama wewe.
Sasa karibishia simu hapa je aone.
Sikiliza, je gani sasa?
Wacha nikwambie kaka. Onyesha simu hapa.
Tumeshamuonyesha yeye anawajua watoto wangu.
Weka simu hapa tuone wawili. Nini unaficha simu wewe mwanamke?
Okay, simu ndio hii. Simu ndio hii.
Acha ujinga bwana.
Simu ndio hii.
Huyu mtoto anafanana na nani?
Simu ndio hii.
Sasa
Je, wewe si useme?
Huyu mtoto anafanana na nani?
kufanana.
Wewe si useme.
Ananifanana huyu? Huyu mwingine ananifanana?
Anakufanana huyu mtoto?
Ama unataka nikuulize?
Yupi anayekufanana? Yupi anayekufanana?
According to wewe unaona aje?
Nikuulize,
Ehe.
Haya.
unataka kusema mimi ni dizaa huyu anafanana na mimi na wewe ukazaa huyu mapacha inaweza wekwa na watu wawili?
Sasa hapo ndio wewe kama mtu mwenye akili jiulize, jiulize.
Tunatofautiana. Tunatofautiana.
Tunatofautiana.
Sasa wacha nikuambie
Wewe si umesoma? Hata picha uoni?
Sawa,
venye tumetafutana.
Si uangalie picha.
nivo kaeni chini basi nivo. Sawa, amekubali. Haya, kaa chini.
Amekubali sio wa kwake. Asante Mungu, umekubali kwamba sio wa kwako.
Nani amekubali? Nikakubali.
Wewe umekubali.
Nani amekupa ruhusa ya kuwa na watoto wangu kwa simu yako?
Wewe kwanza una picha, si unionyeshe?
Niko na picha nikuonyeshe.
Si unionyeshe? Nionyeshe.
Haya, sawa.
Nionyeshe.
Unajua kugombana haitasaidia mahali popote.
Mimi hata huyo unayesema mke wako naweza kumpigia sasa hivi simu.
Hebu mpigie.
Acha nimpigie sasa hivi, yeye ndio aje kusema hapa ni nani baba mwenye watoto. Usishindie kusema eti oh, nilikuwa natuma, nilikuwa natuma.
Sawa, mpigie akuje.
Ulikuwa unatuma.
Lakini wacha nikuambie sina wakati wa kuharibu hapa.
Okay, hata mimi mwenyewe sina wakati wa kuharibu.
Wakati wa kuharibu hapa sina.
Hakuna mtu mwenye wakati wa kuharibu hapa. Kila mtu ana mambo yake ya kufanya. So usilete dharau.
Usiongee vibaya.
Acha tumpigie huyo mke wako.
Usiongee vibaya.
Si ni mke wako unajifanya mke wako. Acha tumpigie simu.
Namba yake tena uko nayo?
Kwa nini siwe nayo? Ni mama wa watoto wangu. Kwa nini siwe nayo? Kwa nini siwe nayo?
Nilikosa nini?
Yaani huyu jamaa hata sijui nimuite nani huyu jamaa. Wewe endelea kupiga mambo zako wewe, familia niachie. Wewe uko wapi?
Watoto wangu naona niuliza niko wapi Kilifi.
Nimekwambia uko wapi, nisikilize mimi, uko wapi?
Tena watoto hujui wako wapi? Ako na watoto.
Kwa nimetoka niko mahali.
Mjinga.
Uko mahali?
Yeah.
Sasa nakuomba unaweza kufika kwa director hapa?
Kwa director, umekutana na watoto ama nikuje?
Ah. Wewe njoo hapa, kuna habari hapa iko hapa.
Ewa, ewa. Wewe nani? Aitwa nani wewe? Ruth.
Eh? Je,
Vipi?
poa poa.
Inaonekana uko na furaha sana.
Sasa sina furaha sana kwa sababu bado sijapata wanangu. I think huyo mtu amekuja na wao.
Nasikia uko na furaha sana. Furaha ni ya nini?
Watoto tena hujapeana?
Hapana, sina furaha kweli je.
Watoto ni wangu. Watoto ni wa kwangu.
Aya, kuna watoto wako hapa basi.
So usijali.
Harakisha basi juu watoto wako wako hapa.
Wewe
Oh, wameshakuja eh?
Wote wawili wako hapa.
Hebu dakika, yani nakuja sasa hivi kwa sababu wao ndio kila kitu kwangu.
kuja sasa hivi.
Haya haya.
Angalie mtu wako hapa anajifanya mtu wako hapa. Wewe natakia nikusaidie.
Naona imemsave hani.
Nataka nikusaidie.
Naomba msave aje. Ndio hii namba yake.
Huyu natakia nimsaidie arudi kwenye akili zake za kawaida. Huyu jamaa simuoni kama yuko sawa.
Amemsave hani. Na umemsave aje?
Sunshine.
Familia ya mtu unaingilia.
Sunshine. Sasa je?
Familia ya mtu unaingilia. Na unajifanya hapa familia ya mtu. Yaani wewe uko mbali unaambiwa tu nimezaa, unaambiwa sijui nini na nini.
Mimi
Ati nimezaa. Nimezaa watoto wako mapacha, nimezaa.
Si rahisi.
Na uko mbali.
Fungie mlango hapo nje.
unaongea sana.
Sawa.
Ha?
Haina shida.
Na mtu mpumbavu huongea sana.
Ni kweli.
An empty vessel makes most sound.
Okay, acha nijifanye mpumbavu lakini watoto si wangu.
Watoto ni wako.
Watoto ni wako.
Okay, ni nini kinafanya wewe udhani watoto ni wako?
Kama watoto si wangu, watoto tunafanana. Kitu ya kwanza.
Ah, wanafanana.
Haya, nimekaa naye na huyu binti kwa muda.
Sura ngumu.
Sawa. Na huyu kiparangozi mimi sijui alitoka wapi, huyu mjinga.
Dunia ina maajabu kweli.
Ni kama ulikuwa umepotea njia.
Yaani soko inaweza zaa binadamu.
So watoto naamini ni wangu.
Watoto unaamini ni wako.
Hata tuende DNA watoto ni wangu. But tukienda DNA tupate watoto ni wangu. This hooligan will pay off all my time that I've wasted just coming here. Kusikiza mjinga mpumbavu kama huyu. Because kuna sheria. Na wacha huyu binti amepigia simu akuje, achague nani mzee wake. Kisha twende swala la watoto, tujue watoto ni wanani. Sawa? Because mwenye anajua watoto ni wanani ni mama. Sisi kuja nikijipika kiburi hapa na mama hajakufa. Kama mama amekufa ni sawa, nitachukua watoto kwa wangu, lakini si waende na mtu ajiwezi kama huyu. Unakaa kama unauza manguo kwa Gikomba.
Okay.
Unacheka.
Hamna noma. Hamna noma. Tutaona kiburi chako kitakupeleka wapi.
Kiburi tena.
Kiburi chako kitakupeleka wapi? Huyu jamaa anadharau sana. Lakini mimi kwa sababu nafaitia watoto wangu na familia yangu, haina shida.
I doubt whether you are not in your senses.
Acha nijifanye sikuoni.
Sasa tumesema tutulie
Acha nijifanye sikuoni.
Aya, amesema
tusubiri.
Tumsubirie.
anachukua muda kiasi gani?
Acha tumsubirie.
Sijui, labda unajua huyu ni bwana mtu wa biashara labda.
Biashara gani bana? Biashara hata mimi mwenyewe nina kazi zangu.
Biashara.
Umeshaelewa? Mimi mwenyewe nina kazi zangu. Biashara gani eti atachukua muda gani? Watu tumekuja hapa kushughulikia familia. Tulia.
Usiongee na kiburi, brother.
Sawa, mimi sina shida. Ila tutulie wote pamoja, tu relax. Kila mtu akae kwa simu yake.
Nini hii unaniitia kaka? Unaona kuchafuka huku? Mbona unaniita nikuje kuchafuka huku?
Mimi sijakuita, wewe ndio umekuja hapa. Mimi nimekuita.
Ni mimi nimekuja hapa?
Hii mambo yote ya kunichafua hivi.
Alitangulia ama alina? Hmm?
Mbona unaachilia huyu mtu aniguze mimi?
Na bado.
Hata nasikia nanuka jasho yake.
Na bado.
Wewe ndio ulimwendea. Hilo mnashikana. Haya, sawa, lakini pole kwa hiyo. Naomba msamaha kama labda mmekwaruzana vibaya. Unajua mimi sijawaambia mpigane, nyi wenyewe ndo mnapigana. Sawa. Bwana Ayubu, songesha hicho kiti hivi kidogo.
Wapi?
Hivi. Hapo. Eh. Kila mtu atulie kwa simu yake. Kama atakuja, kama hatakuja, tuende mpaka siku yenye atakuja.
Mwenyewe na mambo sana.
Twende, sina kazi ya kufanya. I have a lot to tackle, my friend.
You have a lot to tackle, eh?
At the end of the day,
Nakwambia tutajua. Wewe si unajifanya na kiburi. Umesema kwamba nitalipia muda wako nikipata watoto ni wa kwako. Na wewe ukipata watoto ni wa kwangu, utafanyaje? Nitakushtaki kuniharibia jina langu.
utanishtaki.
Yes.
Justice is just for wealthy people.
Haina shida.
Yes. Si mtu kama wewe.
Haina shida. Sawa.
Yes.
And the justice is just for
For a wealthy people, not people like this.
like
Like me, my friend.
sawa.
Hao watu, unaona hao watu.
Acha tusimamie hapa, amesema justice.
Hao watu wenye kiburi hao.
Eh.
Nakwambia wewe ukikutana na Dangote hapa,
Huku ni Kenya, huku si Tanzania
Eh.
huwezi jua kama ni Dangote.
kaka.
Eh.
Umeshaelewa? Mtu mwenye pesa ajipigi kifua.
Eh.
Mwenye pesa bora visenti tu vya kulia si nini, kulia broiler.
Mtu mwenye pesa ajipigi kifua. Eh. Lakini mwingine pia akasema justice is just for the wealthy people.
Umeshaelewa? Ni sawa, ni sawa.
Wewe ni kijana mdogo sana.
Haina, mimi ni kijana mdogo.
Wewe ni kijana mdogo sana.
Haina shida.
Msivurugane jamii.
Wewe ni kijana mdogo sana.
Tulieni tafadhali.
Ni sawa.
Aya.
Nimekubali, lakini mimi ndio mwenye familia sasa.
Wacha nikuambie, wewe ni kijana mdogo sana.
Kijana mdogo huyo ndio mwenye familia.
Mwenye familia.
Acha wewe ujifanye wewe ndio bosi.
Saa hii nikwambie urudi kwenu, uko na nauli
Alafu utaliwa pesa. Utaliwa pesa mpaka utashangaa. Nauli ya kuendea wapi? Nauli ya kuendea wapi?
ya kwenda kwenu?
Sawa. Haya.
Mimi sijai kutana na watu kama hawa. Huyu jamaa ni wa wapi huyu?
Tusimamie hapo.
Huyu jamaa ni wa wapi huyu?
Sawa. Bwana, sijui kamera kama iko na moto ama utasimamisha hii kwa sababu hawa wanaweza vurugana tu mara moja tukiwa tunangoja huyo.
Mbona usizime kamera nimuonyeshe adabu?
Nakutumbua huyu.
Eh?
Nitamtumbua huyu hata vile anajifanya.
Usizime hii kamera yako.
Yaani mimi nitakutumbua hicho kitambi nakwambia.